Hao bwana, mambo haya wananchi hao. Wananchi nao wamo watani hao bana. Unapiga na mimi napiga.
Huyu leo huyu hata ukiongoza lazima akufunge tu. Hata ukiongoza anakusasisha na kuongeza. Mwenyewe anamjua huyu anaitwa nani?
Naam, kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hivyo ndivyo ambavyo mashabiki wanaendelea kuwasili hapa kuja kuitazama mechi ya mtani wa jadi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Yanga wakiwa nyumbani katika mchezo huu, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuona jinsi ambavyo mashabiki wanaonekana wa Benjamin Mkapa, geti la kuingilia, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukajionea mwenyewe. Mashabiki ni mapema sana. Mbwembwe zikiwa nyingi sana, mbwembwe zikiwa nyingi kweli kweli, mbwembwe ni nyingi kweli kweli, tambo zikiwa ni nyingi kweli kweli, watu wakiendelea kutambiana kuonesha kwamba kila mmoja anahitaji kuonesha kile ambacho kinakwenda kutokea baadaye. Sijui nini kitatokea, lakini yote kwa yote, mimi lengo langu ni kukupa update ambazo tayari zinaonekana hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kukupa matukio yote, na hivyo ndivyo ambavyo unavyokusikia. Vibe ni kubwa, furaha tele, kila mmoja akivutia upande wake kwa kile ambacho anaamini aenda kutokea katika siku hii ya leo. Kama unavyoona ni mwendo wa matarumbeta, furaha, ndelemo zisizo na vifijo, mashabiki kweli kweli, wakiendelea kuona kama unavyoona bwana, mashabiki hao. Naam, mashabiki wakiendelea kujitokeza na kama ambavyo unaweza kujionea mwenyewe. Mwamko ni mkubwa. Mageti bado hayajafunguliwa Benjamin Mkapa, mageti bado hayajafunguliwa, lakini mashabiki tayari wameshaanza kuingia ama kuwa hapa nje, wakimaanisha kwamba sasa muda wowote pindi tu mageti atakapofunguliwa wao ni kuingia ndani kuhakikisha kwamba wanakwenda kuzisapoti timu zao katika mchezo muhimu sana. Kumbuka katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba Sports Club wao wakiwa juu kileleni kwa alama 13, lakini wakiwa na tofauti ya magoli na Young Africans ambao pointi ni sawa, lakini Simba kinachowafanya wakae kileleni wao ni kuwa na magoli mengi zaidi ya Yanga.